Sema Mungu akakupe afya nzuri ndani ya huu mwezi wa pili. Afya ya mifupa yako ikawe mizuri. Afya ya nyama yako ikawe mizuri. Kwa jina la Yesu, kila kitu chako kikawe kizuri. Kila mtu ambaye hajapata kazi akapate huu mwezi wa pili. Kila mtu ambaye hajapata promotion akapate promotion huu mwezi wa pili. Kampuni isiyokuwa na tenda ikapate ndani ya huu mwezi wa pili. Kila kazi ambayo ulikuwa unataka kuipata ukaipate ndani ya mwezi wa pili. Ninaamuru kila aina ya mzimu, aidha ina uhalali au haina uhalali, isikupe shida kwenye maisha yako. Isikupe shida kwenye maisha yako. Kama ni majini, yasikupe shida kwenye maisha yako. Kama ni ma spiritual husband, yasikupe shida kwenye maisha yako. Mwezi huu wa pili ukawe nuru kwako. Nasema ikawe nuru kwako. Giza lisiambatane na wewe. Nuru katika uchumi wako, nuru katika afya yako, nuru ikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akakupe ukawe mfalme kwenye maisha yako. Daudi alikuwa ni mchungaji, akatoka kwenye uchungaji mpaka akawa mfalme. Mungu akakupe ufalme katika maisha yako, ufalme katika huduma, ufalme katika biashara, ufalme katika kazi yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatangaza sasa giza halitaambatana na wewe. Ninatangaza kuanzia sasa, kuanzia hii Februari, nuru itakuwa pamoja na wewe. Kwenye uchumi wako itakuwa ni nuru, kwenye afya yako itakuwa ni nuru, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi.